Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi huko mitandaoni. Tupo na Mama Paula, Mama Paula au Kajala mwenyewe, Kajala Masanja au Kajala Frida aliyekuwa mali ya Harmonize, lakini kwa sasa wanadai wengine yupo single. Lakini juzi kati hapo kuna ujumbe aliweza kuandika akimuonyesha kabisa yupo kwenye mahusiano. Anasema kwamba appreciate yule mwanaume ambaye anayekuja kukuokoa wewe kwenye shida na akaanza kukutunza vizuri, na akasema kwamba akaandika kwamba I appreciate you my love. Kwa watu wakasema kwamba kwenda huyu mwanamke siku hizi naye tayari ana mwanamke, ana mwanaume mwingine, na of course sio mbaya kwa sababu Kajala sio kwamba ni mwanamke ambaye hana mvuto. Ni mwanamke ambaye amejaliwa, yuko vizuri, yuko smart, ana akili za maisha, pia ni mpambanaji by the way. Mambo endorsement, unajua watu wanatamani kuona mtu kusikia mpambanaji labda wana duka, huwezi jua investment ambazo ameziwekeza Kajala. Watu wanataka kuona, ukimwambia kwamba Kajala ni mpambanaji wanakataa, kwa sababu wanaamini mpambanaji mpaka awe na duka, mpambanaji mpaka awe na kitu fulani hivi ndo huyo anaitwa mpambanaji. Sasa Kajala yeye kupitia kurasa yake ya Instagram kule kwenye Insta story ameweza kuandika jumbe kama mbili hivi zinazohusu mambo ya maisha yake, changamoto ambazo anazipitia sometimes, vitu kama vile. Jumbe ya kwanza ilikuwa nasema kwamba it's okay to be sad, kwamba it's okay to be sad after making the right decision. Kwamba ni sawa kuwa na huzuni baada ya kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwako, kwamba it's okay to be sad after making the right decision kwa wakati ule. Sasa kwa mfano kipindi kile yeye ameamua kujiondoa kwa Harmonize, naamini kabisa kwa 100% alipitia situation ngumu sana, alikuwa na huzuni. Unajua unaweza kuwaza, yani juzi tu nilikuwa kwenye mahusiano, leo tu nimeachika, yani unajua zile unakuwa unajichukulia vibaya kwamba watu watanichukuliaje, watu watanichukulia, watanionaje, yani mimi nimeachana na Harmonize ambao juzi tu tulikuwa mtandaoni tunatamba tunafanya nini, kwa watakuwa wanaona labda mimi ndio tabia yangu kuwa na chacha wanaume, itakuonekana mimi ndio tabia yangu mimi ya kuwa sidumu kwenye mahusiano. Kumbe hapana. Yeye anasema kwamba alifanya vile kuweza kulinda heshima yake, kwa sababu aliona kabisa heshima yangu inaenda kupotea kwa sababu ya kuwa na kung'ang'ania penzi. Mwanaume niliye naye nimempenda kiukweli, nimejitoa kumpenda, lakini bado naye akawa na tamaa za kutaka tena kumchukua binti yangu. Yeye akasema kwamba mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano kama hayo, akaamua kujitoa. Kwa anasema kwamba it's okay to be sad, ni sawa kabisa kuwa na huzuni, kuwa mwenye majonzi baada tu ya kuwa umefanya maamuzi ambayo ni sahihi kwako, lakini watu wengine japokuwa wataona kwamba sio sahihi, lakini wewe baada ya siku kadhaa utarecover na utakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo usijiulize mara mbili mbili kwamba je, nikitoka hapa nitajisikiaje, watu watanionaje? Hata kama utapitia situation ngumu, kuchekwa, kuwa na huzuni, ila bora wewe umefanya maamuzi ambayo ni sahihi kwako. Baadaye hata unakuja kuondoka, umejikataa sasa kwamba mimi rasmi naanza kufanya hiki, utakaa sawa na watu watasahau yale maneno ambayo au yale maneno kwa nakuongea kwamba utajuta utafanya nini, watasahau pia. Unakumbuka hata Zari the Boss Lady alikuwa siku moja na shauri kuhusiana na maamuzi wanawake inabidi wachukue, baada ya kuwa sema kwamba mimi kipindi kile nipo kwa marehemu Ivan, ilifikia point sasa ule utu wangu ukawa unapotea sasa, yani ile thamani sipewi kama mwanamke ambaye ni mke wake, akawa anafanyiwa vitu ambavyo vinamkera, vinamuumiza. Ndio maana akafikia hatua akasema kwamba haijalishi huyu mwanaume ana kiasi gani cha pesa, haijalishi huyu mwanamke anamiliki, huyu mwanaume anamiliki vitu gani, haijalishi watu watanionaje baada ya kutoka kwake, kwa sababu unajua mtu ambaye akiwa na mwanaume akiwa na pesa halafu kuna mwanamke mle ndani, wanawake wengi sana wanakuwa wanatamani kuwa kwenye ile familia, kwenye yule mwanaume ambaye ana pesa, alafu anakuja kushangaa wewe unajitoa kwenye ile familia au yule mwanaume ambaye ana pesa, unaenda kuanzisha maisha yako mengine, hata kama ni roho maisha ya chini. Yeye Zari anasema kwamba hakufikiria mara mbili mbili, akawa amechukua maamuzi, akaamua kuondoka zake na akamwacha Ivan na mali zake. Watu japokuwa walimuongea, lakini yeye alikuwa amechagua furaha, alikuwa amechagua furaha yake na sio zile pesa, kwa sababu huenda angeendelea kukaa pale, angeendelea kung'ang'ania zile mali, sema na mimi keto hapa hapa nitadhalilika, huenda angekuja kuonekana mtu wa ajabu sana, angeonekana mtu wa ovyo ambaye baadaye wangeanza kumcheka, wangesema kwamba ona sasa huyu alikuwa anajipendekeza, si mende karudi, vitu kama vile. Alafu unakuwa unadhalilika kila siku, unakuwa sio shikaji. Kwa hiyo sometimes inabidi ufanye maamuzi ambayo yanakuwa ni positive kwako, maamuzi ambayo kesho na kesho kutwa inakuwa ni faida kwako. Kajala yeye anasema kwamba it's okay to be sad Pale unapofanya maamuzi sahihi, kwa sasa haya ndio maamuzi yangu sahihi naamua kuyafanya. Ujumbe wa pili pia akaja kuandika mwanadada huyu na kusema kwamba muogope sana mtu anayejifanya anakusaidia wakati kumbe anakutumia na anatumia mapungufu yako madogo madogo yanayokusibu kwenye maisha wewe kuendesha shughuli. Sema kwamba muogope sana mtu anajifanya anakusaidia wakati kumbe anakutumia na anatumia mapungufu yako hayo ulionayo madogo madogo yanayokusibu wewe kwenye maisha wewe kuendesha shughuli zake. Huo sio msaada, anasema unanyonywa kiakili. Kwamba mtu anajifanya anakusaidia, anakuwa anatumia yale mapungufu yako, zile shida zako ndogo ndogo, alafu anakuwa anajifanya kama nataka nikusaidie, alafu anakuwa na benefit kupitia yale matatizo yako madogo madogo ulionayo. Kwa anasema kwamba ogopa sana, muogope sana huyo mtu anajifanya anakusaidia wakati kumbe anakutumia na anatumia mapungufu yako madogo madogo ulionayo yanakusibu kwenye maisha ili aweze kuendesha shughuli zake. Huo ni msaada, huo sio msaada, huo ni unyonyaji wa kiakili. Kwa hiyo anatoa ushauri kwa wale wote ambao anakuja leo anasema kwamba nataka nikusaidie kwa sababu tu amekuona huyu ana shida. Unajua kuna watu wa hivyo, anatafuta mtu ambaye ana shida, ndogo ndogo, sema kwamba nikitafuta mtu fulani nikamweka kwenye biashara zangu nahisi mambo yangu yanaweza kaenda sawa. Kwa anakuwa na kama anakusaidia, lakini kumbe yeye ndo ametarget, yeye ndo aweze kufanikisha michongo yake. Anakuja na kuchukua na kuweka, kusema nikimtumia huyu jamaa anaweza kafika kwenye sehemu, kwenye point ambayo mimi naitaka nifike. Kwa hiyo hapa anasema kwamba mwanadada huyu anasema kwamba ogopa sana mtu ambaye anajifanya anataka kukusaidia, alafu kumbe anataka afaidike yeye kwanza, ajifaidishe yeye, alafu wewe hayo mambo ya wewe si kufaidika, utafaidika tu baadaye, lakini sio kwa muda ule. Kwa hiyo anakuambia ogopa sana mtu wa aina hiyo. Kaa naye mbali sana. Don't get comfortable katika maisha kama hayo. Kaa mbali na mtu kama huyo. Huyo anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba unamwambia Pau au nani? Anasema kwamba huyu mtamu wa Zanzibar kwa matangazo. Anasema kwamba mama umelisusa sio? Anasema kwamba mkumbushe mwanao hivyo pia, maana sisi tushakuwa watu wazima. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa mwanadada na ni ujumbe za Kajala pamoja na baadhi ya comments ambazo nimeweza kuwasogezea. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe kwa kugusa neno maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Baadaye unagusa alama ya kengele itakayotokea, unakuwa umeturn on notification, unakuwa umejihakikishia kupata taarifa zote ambazo sisi tunakupatia kila siku, unakuwa mtu wa kwanza kuzipata. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.